Niko hapa kukupatia tips ni jinsi gani unaweza kuonekana super expensive, yani umetupia vitu vya hela yote, lakini yet still you look super classic, nikimaanisha rich aunt vibes, as vitu ulivyovaa vinaeleweka, sio umevaa vaa tu ili mradi umevaa. Tip ya kwanza kabisa, hakikisha material ya nguo yako iko sawa. Mara nyingi material inaweza ikakufanya upendeze au umevaa ronya ronya au ukaonekana very very classic. Material nzuri ni zile ambazo zimekuwa recommended na fashionistas wote, na material hizi ni kama leather, nikimaanisha ngozi, cotton, pamba, lesi, silk na kadhalika. Mfano, kama unaangalia screen right now utakuwa umeona gauni hiyo hapo. Hii gauni nimetengeneza kwa leather, nikimaanisha ngozi, lakini angalia material yake ilivyokaa. Ukiangalia tu kwa mara moja unaona material iko super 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 very classic. Lakini pia ukiangalia hii video namba 2 utaona hii sketi na top, bado unaona material zake hivi zimekaa aina fulani hivi, haziumizi macho, lakini yet still mtu unaonekana very chic na zinakuwa perfect for the weekend. Hebu angalia tena hizi combination mbili, angalia material zake, alafu wewe uniambie kwamba umeona kweli hii material iko proper kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako. Well, kitu cha pili ambacho inabidi ukitilie maanani uonekane super expensive, nikimaanisha very classic, hakikisha unaangalia vifungo vya nguo zako. Vifungo vinaweza zikasababisha nguo ionekane iko ya kawaida au ikaonekana imeshoot to the top, nikimaanisha ya bei ghali. Anza kuangalia vifungo ulivyovaa vikoje, lakini pia angalia zip yake imekaa vipi, finishing imekaaje. Mfano mmoja ambao nataka nikupatie ni hii jacket nyekundu ambayo unaiona. Baada ya hii jacket kununuliwa, vifungo vyake vilikuwa havivutii sana, hivyo basi tukaamua kuvibadilisha na kuipatia hii jacket wrap muonekano tofauti kabisa, muonekano super classic. Hebu tofautisha mara ya kwanza ilivyokuwa na hivi vifungo vya kwanza ambavyo vilinunuliwa navyo, na mara ya pili ilivyobadilishwa vifungo na kuipa that class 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 look vibe. Na mara nyingi unaweza ukaamua kuvaa jacket however you want, ukavaa na top, ukavaa na suruali, ukaweka na mkanda, all in all kuhakikisha kwamba ile vifungo, finishing ya nguo yako umeipa nini, super high end look. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa uangalie na cha msingi kabisa ni accessories. Nikimaanisha accessories, naongelea vile vitu vidogo vidogo lakini vinabadilisha muonekano wa nguo yako completely. Hivi ni kama saa, hereni, viatu. Hivi vitu ni vya muhimu kinoma noma. Why am I telling you this? Kwa sababu kiatu kinaweza kikasababisha muonekano wa nguo nzima ukaonekana wa hovyo. Handbag uliobeba inaweza ikasababisha muonekano wa nguo yako ukaonekana wa hovyo, au kuacha kuvaa saa au hereni inaweza ikasababisha ukakosa that A-list factor. I hope unaelewa ninachokuelezea. Kitu cha nne ambacho unapaswa kuangalia na cha muhimu kinoma noma si ingine bali ni rangi ya nguo unazovaa. Well, cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, kabla hujaangalia vitu vitatu vya juu nilivyokuambia, hakikisha rangi ya nguo unaochagua iwe inaendana na mwili wako. Yes, namaanisha rangi iendane na mwili wako. Kama wewe ni mtu mweusi, anza kuangalia rangi gani zinapendeza na mtu mweusi. Wewe ni mweupe, angalia ni rangi gani zinapendeza na mtu mweupe. Lakini pia cha muhimu zaidi kwenye rangi, hakikisha unanunua rangi ambazo hazishout sana, lakini pia zisiwe zimepoa sana. Kama unavyoona kwenye hii video inaonekana kwenye screen yako. Na cha tano, hakikisha nguo unazozinunua hazionyeshi sehemu kubwa ya mwili wako. Well, tunasemaga there is some sort of classness kukiwa na a little bit of skin inaonekana, lakini pia ikishakuwa too much basi unaonekana haijakaa sawa. Hata nguo kama ni nzuri namna gani, kama inaacha sehemu kubwa ya mwili wako wazi, obviously hautoweza kupata that the class look, the rich aunt vibe. Cha sita ambacho naenda kuongelea siku ya leo, hakikisha kwamba unajua ni namna gani ya kumix and match. Hapa ndio pale watu wengi tunakosea kinoma noma. Na nikiongelea swala zima la mix and match, kuna vitu viwili ambavyo naviconsider. First and foremost ni kwamba unaweza ukavaa nguo zako za bei rahisi ukachanganya na kitu kimoja cha bei ghali, inamaanisha ukapiga juu hadi chini mtumba, lakini Lakini chini ukamalizia na kiatu chako fulani hivi very expensive. Lakini pia kuna vile vitu tukiongelea mix and match, kuna pattern and print. Angalia unachanganya pattern gani na prints gani, kwa sababu kuna patterns and prints kama za vitenge. Angalia unachanganya chini na nini ili usionekane kama clown fulani. Lakini cha mwisho, cha pili kutoka mwisho, cha muhimu zaidi, hakikisha nywele, uso na kucha zako ziko safi au ziko poa. Unaweza kuwa umependeza afu kucha ni chafu, kwa hiyo inakuondolea maksi zote. That the factor ya kwamba unaonekana classy inaenda na nini? Na maji. Lakini pia unaweza kuwa umependeza kinoma noma, lakini nywele zako hazijakaa vizuri. Kama umevaa wigi, hakikisha umelichana properly. Kama umenyoa nywele zako, hakikisha umenyoa properly. Lakini pia uso wako hakikisha wewe una mvuto fulani hivi unavovutia. Mambo ya majasho jasho hakikisha unaya control hapa na pale. We all know kwamba kuna joto, lakini hakikisha uko na leso yako karibu all the time. Cha mwisho na msingi kabisa ambacho kinasababisha confidence, kinachosababisha kwamba classiness ionekane tu pale pap unavyotokea ni confidence. Namaanisha confidence carries everything. Unaweza ukapendeza kinoma noma, lakini kama hauna confidence, lakini kama haujiamini, basi muonekano wako utakuwa tu ni bure.
Storm.